Hatifungani inatengenezaje faida? Hatifungani, unaponunua hatifungani zako ambazo tunaita bonds, iwe ni benki kuu au kupitia makampuni hizi corporate companies, maana yake wao wanachukua fedha yako wanaenda kuifanyia biashara, wanaenda kuifanyia miradi, wanaenda kuifanyia shughuli zao ambazo zinazalisha fedha. Wewe wanakuwa wamekusetia ile interest rate ambayo ni asilimia fulani. Kama ni asilimia 15, wao wanakupatia faida kwa namna mbili. Baada ya miezi 6 ya mwanzo, baada ya wewe kuanza kuwekeza, utapatiwa asilimia ngapi? Asilimia nusu ya ile iliyokuwa kwenye makubaliano. Umeelewa? Kama ilikuwa 15, maana yake baada ya miezi 6 ya mwanzo unapewa asilimia 7.5. Miezi 6 mingine unakuja kupewa asilimia 7.5. Maana yake hapo ndipo unakuwa umetengeneza faida kupitia nini? Kupitia hatifungani. Sasa hatifungani ni moja ya uwekezaji ambao unakupa uhakika wa kupata hiyo fedha, lakini pia kunakuwa na usalama wa mtaji wako, kwa sababu ile pesa yako uliyowekeza utakapohitaji utaichukua kama ilivyo, na unaweza ukaiuza unaweza ukauza hatifungani zako katikati ya kipindi ambacho bado muda wake wa makubaliano haujafika mwisho. Pale utakapopata changamoto utaenda soko la hisa la Dar es Salaam, watakusaidia kukuuzia hizo hatifungani zako, au ukisubiria mpaka kipindi ambacho miaka ile ya makubaliano imeisha, basi wewe utaweza kuchukua ile hatifungani yako au fedha zako zote, kama ilikuwa milioni 100, milioni 70, milioni 50 au milioni 10, utachukua zote kama zilivyo na hakuna chochote kitakachokuwa kimepungua. Maana yake utakuwa umeweka fedha imezaliana, imezaliana, imezaliana we, alafu baadaye unakuja kurudishiwa fedha yako kama ilivyo. Je, umeshaanza kuwekeza kwenye hatifungani au ni kitu gani ungetamani kujua kuhusu hatifungani? Learn more to earn more and live a great life. Endelea kufuatilia peji hii ili kujifunza zaidi.